Hujambo na karibu sana katika Mizani ya Wiki hii leo. Juma hili tumeshuhudia ujio wa vifurushi vipya vya bima ya afya na hivi vinatoka katika mfuko wa bima ya afya ya taifa NHIF. Ujio wake umepata tafsiri tofauti tofauti kulingana na uelewa wa jamii yenyewe. Kuna wale ambao wanaona sasa kutakuwa kuna ahueni, lakini lengo kubwa la ujio wa vifurushi hivi ni kufanya wewe mwananchi uache utaratibu wa kwenda hospitali na kulipia kwa pesa taslimu, na badala yake uwe unachangia ili pale ambapo unapatwa maradhi ya aina yoyote uende ukatibiwe bila kutoa fedha kwa wakati huo. Mjadala huo nasi umetufanya leo tuweze kuwaita wadau ambao wanahusika katika masuala haya ili sasa kuweza kupata ukweli wenyewe wa mambo ulivyo na namna ambavyo inaweza ikasaidia ama isiwe msaada kama ambavyo labda wengine wanadhani katika hilo. Naitwa Nurdin Selemani ndiye ambaye ninakualika kwenye Mizani ya Wiki hii leo, lakini tutakuwa naye Dr. Bernard Konga, yeye ni mkurugenzi mkuu wa NHIF. Karibu sana.
Sana sana, nashukuru sana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Lakini pia tupo na Dr. Isaac Maro, yeye ni mganga mkuu kutoka kituo cha TMH. Karibu Dr. Mzima, mambo yanasemaje?
Asante sana. Safi kabisa.
Mwisho lakini si kwa umuhimu, lakini tukwa kuorodhesha kulingana na wageni ambao ninao hii leo, naye Dr. Elisha Osati, yeye ni rais wa chama cha madaktari hapa nchini, unaweza ukaita MAT. Karibu.
Asante sana.
Kwema. Wewe ni mwenyeji hapa.
Yeah.
Karibu sana bwana Osati. Tuanze kwako Dr. Konga. Kwa nini mliamua sasa kuona huu ni wakati mwafaka wa kuja na hivi vifurushi vitatu ambavyo vinaweza vikawa labda ni msaada ama si msaada?
Nashukuru sana kwanza kupata fursa ya kuja Azam. Labda niweke rekodi vizuri wasije nilikuwa na Mheshimiwa Rais hapa wa chama cha madaktari akanichukulia hatua. Mimi sio daktari. Mimi ni Bwana Bernard Konga, ni mchumi, sio daktari, lakini muda mrefu nimekuwa nikishughulika na mambo haya kwenye upande wa sera zaidi. Tumekuja na utaratibu huu. Labda nirudishe picha kidogo. Miaka ya 90 serikali iliamua kufanya mabadiliko au maboresho katika sekta ya afya. Na hapa tunazungumzia swala la kuanzisha sera nzima ya uchangiaji, kwamba huduma za afya si bure tena. Miaka ya nyuma kuanzia baada ya uhuru huduma za afya zilikuwa zikilipiwa na serikali. Yaani ilifika mahali serikali ikaona sasa vipaumbele ni vingi, mambo ni mengi, tuanzishe utaratibu huu wa uchangiaji. Kwa hiyo baada ya kuanzisha uchangiaji miaka ya 90 ikaonekana wazi kwamba kuna wananchi ambao wanashindwa kuchangia. Na kuna wananchi ana uwezo wa kuchangia lakini bahati mbaya ugonjwa unakuja bila taarifa. Siku anaumwa ni siku ambayo hana hela. Akianza matibabu anajikuta mpaka anaingia kwenye umaskini. Lakini huyu mtu angewekea utaratibu wa kuchangia kabla ya kuugua angeweza kwenda mbele. Kwa hiyo mwaka 97 ilifanyika pilot Igunga kuona kuanzisha bima afya ya jamii na kuaje. Lakini mwaka 2001 serikali ikaamua kupitisha sheria kuanzisha mfuko wa taifa wa bima afya. Na huu ulilenga kumfanya Mtanzania aweze kuchangia kabla ya kuugua. Na mfuko wa taifa wa bima afya ulivyoanza, ulianza kwanza kwa makundi, ulianza kwa kumlenga kwanza mtumishi wa umma ambaye ana uhakika wa kipato. Na ndio maana wakasema kila mwisho wa mwezi kwenye mshahara wake atakatwa kiasi fulani, atatunziwa, siku atakayoumwa ataenda kutibiwa. Kwa hiyo mafanikio yalikuwa ni makubwa kweli kwanza na upande huo wa watumishi wa umma. Kwa hiyo kila mwaka kila mara tumeenda kupitia kufanya maboresho ili sasa kuingiza, maana mwisho wa siku serikali ililenga Watanzania wote. Kwa hiyo ilianzisha mfuko wa NHIF kwa ajili ya watumishi wa umma na CHF kwa ajili ya watumishi wasio kwenye sekta ile isiyo rasmi. Kwa hiyo amefanyika maboresho kila mwaka kila mara kuchukua makundi zaidi. Na imefika wakati sasa watumishi wa umma tumeshachukua kwa zaidi ya kwa asilimia 100. Wote tunao. Tukaenda kwenye sekta binafsi tumewachukua asilimia kubwa tu, tayari tunao. Lakini sasa tunakuja kuangalia haya makundi ambayo hayapati mshahara kila mwisho wa mwezi. Yaani wao anaweza akapata mara moja kwa mwaka, labda ni kipindi cha mavuno. Kwa bado tukaendelea kuboresha, tukaanzisha products kwa ajili ya mfano wakulima, tukasema ushirika afya. Tumeboresha wakulima kilimo kupitia ushirika. Kwamba tukasema Mtanzania huyu ambaye yuko kwenye ushirika, sasa kipindi cha mavuno tumtarget pale atuchangie kwa mara moja na ukiwa matibabu mwaka mzima. Tukaenda wajasiriamali wadogo wadogo kupitia vikundi vile vikoba, tukaenda kikoa. Kwa hiyo tumeenda Tukaangalia kundi la watoto, tukawatengeneza product yao, tukaita Toto Afya Card. Tukaangalia wanafunzi anavyoingia shule na uhakika wa kusoma, akiumwa asianze kutumia tuition fee yake kwa ajili ya matibabu, tukasema student afya. Kwa hiyo tumekuwa na makundi mbalimbali tukiyajumuisha kwa ajili ya kuwahudumia. Lakini ukiangalia sasa kwa muundo wa taifa letu, 20% tu ndio tuko kwenye ajira ambayo ni formal, kwa maana ya sekta rasmi. Sekta isiyo rasmi ni zaidi ya 80%. Watanzania wengi wako huko, wenye maduka, wafanyabiashara, na hawa si kwamba hawana uwezo. Kwa hiyo serikali ilivyoingiza masuala ya bima ya afya, kulikuwa na bima binafsi na bima hii ya umma. Lakini sasa katikati hapa kuna Mtanzania amebaki ana hang behind. Haendi kwenye bima binafsi au haingii kwenye bima ya afya ya umma. Kwa sisi kwa kuangalia sera za serikali ya awamu ya 5 tukasema hawa tusiwaache. Sababu sio kwamba hawana uwezo, wawekee utaratibu mzuri wa wao kuchangia, watachangia, mwisho wa siku watapata huduma nao hawataingia kwenye umaskini mwisho wa siku kwa kuuza vitu vyao vya msingi pindi ugonjwa unapokuja. Na ikumbuke kwamba sasa hivi magonjwa yameshabadilika sana. Hatuzungumzii malaria ya kutumia shilingi 40,000 unaenda unarudi umepata matibabu. Kuna magonjwa ambayo yanahitaji matibabu ya muda mrefu. Kwa hiyo tukasema sasa hebu tuanzishe utaratibu kwa ajili ya hili kundi. Na ndio maana tukaja na swala zima la utaratibu wa mtu binafsi. Na huu tuliuanzisha, actually sio kwamba ni kitu kipya. Tulisema 1,500,000 ataingia mtu na familia yake, na tumekuwa nayo kwa takriban zaidi ya miaka 3-4. Lakini kulikuwa na malalamiko ya muda mrefu kwamba unaweka 1,500,000, mimi leo nimemaliza chuo kikuu, ni mjasiriamali, nimefungua duka langu la kuuza spare parts za pikipiki, 1,500,000 nilipie kama familia, lakini sina familia. Kwa nini hamji na utaratibu utakaomwezesha mtu mmoja mmoja aweze kuchangia? Kwa sisi tulichofanya tukasema tuje na utaratibu sasa ambao utaweza mtu kuingia kwa kutumia vigezo vitatu tofauti. Kigezo cha kwanza, kwa kuangalia ukubwa wa familia, kwamba tusiseme lazima aje mtu mwenza na watoto wanne, sababu inatofautiana. Kwa hiyo tukasema aje mtu mmoja mmoja, aje yeye na mwenza, aje yeye mwenza na mtoto mmoja, wa pili, wa tatu hadi wa nne. Kuna kile kitu tunaita single parent. Mama yuko peke yake na mtoto wake mmoja, wawili, naye awekee utaratibu, asifungwe kwenye 1,500,000 kwamba ingie na familia. Kwa hicho ni kigezo cha kwanza tulichoangalia, ukubwa wa familia. Lakini kigezo cha pili tukaangalia pia na swala zima la umri. Kwenye afya utazungumza madaktari hapa. Kwenye afya wanasema kadri unavyozidi kwenda umri wako ndio risk, hatari ya kupata magonjwa yale makubwa.
Anakuwa kubwa.
Kwa hiyo tukaangalia hata mchango wao sasa uende tofauti. Kadri umri unavyozidi kuwa mkubwa na kiwango cha mchango kinatofautiana. Na inaendana, ndio maana wanafunzi au watoto chini ya miaka 18 kiwango chao ni shilingi 50,400 kwa mwaka. Kutokana na aina ya maisha wanaoishi, wako active, kupata NCD sio rahisi. Lakini umri unavyozidi kwenda ni rahisi kuingia kwenye magonjwa kama haya. Kwa hiyo tukaweka kigezo cha umri. Kwa hiyo tuna kundi la 18 mpaka 35, 36 mpaka 59 na 60 na kuendelea. Lakini cha tatu tukasema tuangalie kulingana na uwezo. 1,500,000 ililalamikiwa. Lakini pia sio wote ambao wanakuwa na uwezo wa kulipa 1,500,000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tukaweka na utaratibu wa kwamba mtu aweze kulipia kidogo kidogo. Nasema dunduliza. Na tutumia maneno ya Kiswahili tu ya kawaida. Dunduliza, weka kidogo kidogo. Of course hiyo bado haijaanza, lakini tuko kwenye dakika za mwisho tunaongea na mashirika ya fedha kama mabenki na hizi za simu, kwamba mtu awe na uwezo anajiwekea mwenyewe. Leo akipata 30,000, 60,000, elfu ngapi, zikitimia kadi yake ya mara kwanza imeshaisha, anahamisha tu kuja kwetu, anaendelea kulimbikiza kidogo kidogo, ambao mabenki wameipokea vizuri sana, tuko tayari kuanza kufanya nao kazi. Kwa hivyo ndio vigezo vitatu tulivyoangalia: ukubwa wa familia, umri, lakini uwezo wa Mtanzania mmoja mmoja kulipia. Lakini nyuma sisi kama wataalamu tuliangalia pia na gharama za matibabu. Gharama za matibabu nchi hii bado zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo tukasema sasa tukiangalia vyote hivyo tuje na hivi tulivyovita vifurushi vya Timiza, Wekeza na Najali, ili kumwezesha Mtanzania sasa apate namna kuweza kuingia na kujihifadhia kwa ajili ya maisha yake na aweze kushiriki sasa kwenye ujenzi wa uchumi kama ambavyo serikali yetu inatutaka, akiwa na uhakika kwamba afya yake ameshajilipia, then anaendelea na matibabu mengine na shughuli zake nyingine za kiuchumi.
Naam, ni Mkurugenzi Mkuu wa NHIF Konga akitupa muktasari wa kwa nini tumefika hapa ambako sasa tupo, na nimemwacha elezeo muktasari vizuri ili wewe ambaye ulikuwa hauelewi nia ya kufikia hapa uweze kufahamu kidogo kwa nini ulichukua uamuzi wa namna hiyo.
Konga, sasa ina maana kwamba vile sijui kikoa na nini vitakuwa ndo vimeshaondoka kwenye mfumo?
Hapana, yaani niseme tena vizuri, maana kuna upepo umepita ambao umekuwa sio mzuri sana. Hili ni kitu cha ziada tumekiongeza. Utaratibu uliokuwepo upo vile vile. Mtumishi wa umma anachangia kwa 6% ya mshahara wake. Utaratibu unaendelea kama ulivyo. Mtumishi wa sekta binafsi naye ana utaratibu wake, anachangia kama ilivyo. Mtoto wa afya kadi, mtoto wa miaka ya chini ya 18 anaendelea hata leo akienda anajiandikisha. Kwenye kikoa kulikuwa na shida. Shida iliyokuwepo ni kwamba sisi kikoa tulisema ni fao kwa ajili ya wajasiriamali wanaofanya shughuli zenye mlengo mmoja. Na mlengo mmoja hapa tunazungumzia sisi ni madereva wa bodaboda, tuna chama chetu, tuna database yetu, leteni database yenu, tunachukua shilingi 76,800. Utaratibu huo upo na unaendelea. Tatizo lililokuwepo sasa, mtu anasema nataka bima afya, siwezi kuingia sababu hakuna utaratibu rafiki wa kuingia. Naye anajiingiza kama dereva bodaboda, lakini asubuhi mpaka jioni tuko naye ofisini. Sasa huyu dawa yake mtoe kwenye kile kikoa, ubaki na madereva bodaboda, yeye mwekee utaratibu sasa huu ambao tumeuanzisha. Kwa hiyo ile itaendelea, lakini hatutaita kikoa. Ile tunaenda kunyambulisha kufuatana na shughuli. Mfano, tunakuwa na bodaboda afya, ni kwa ajili ya madereva bodaboda. Sasa wewe ambaye tunakutana ofisini, ina maana haufiti huko. Tunakuja na machinga afya. Sasa wewe ambaye utembezi bidhaa barabarani, tutakuona unaingiaje kule ambaye hujapewa kile kitambulisho cha Mheshimiwa Rais. Utajichuja moja kwa moja. Kwa hiyo ile product inaendelea kwa ajili ya wale walioko kwenye makundi ambayo yanafanya kazi zenye mlengo mmoja wa kiuchumi. Tunakuja na pia tunaita pamoja afya, umoja afya. Hiyo itachukua mamalishe. Mamalishe pase na babalishe wataingia kule ndani. Sijui wapagazi wa milima wale wanaopanda na wao. Kwa hiyo tunaingiza sasa makundi kwa kuyataja kwa shughuli zao. Kuna jingine wanaita nini wa madereva wa magari. Magari makubwa. Wana umoja wao mzuri tu. Lakini sasa wanajiingiza kule ndani, madereva wa magari anaingia na mmiliki wa magari. Wewe mmiliki wa magari njoo, huu utaratibu wako ni huu. Kwa hivyo vikundi vitaendelea. Ushirika afya ni mkulima aliyepo kwenye vikundi vya ushirika ataendelea kupata huduma. Lakini sasa yule ambaye hayupo kwenye hayo makundi, aliyekuwa analazimika kwenda kuingia huko, sasa wewe utaratibu wako ni huu, njoo na wewe tukuhudumie. Kwa hiyo tumezidi kupanua mlango wa kuingia kuhudumiwa na NHIF. Badala mwanzoni tulikuwa tumefunga, sasa kila mtu anaingia hata asikotakiwa kuingia, anaingilia dirishani, anaingilia kwenye, sasa mlango wako na wewe ni huu, ingia kwa amani, njoo tujadiliane, tukueleze, ukate bima tukuhudumie. Ndicho tulichokifanya kikubwa.
Okay. Kwa maneno machache zaidi kwamba mlibaini kulikuwa kuna udanganyifu kwa baadhi ya maeneo. Kwa hiyo sasa mnataka kuweka vitu vyo vimenyooka kwamba Bwana Elisha leo ye kama ameamua kuwa sasa hivi bodaboda ataingia kama bodaboda.
Kama bodaboda.
Ndugu yangu Maro ye kama ameamua sasa hivi kuwa babalishe ataingia kwenye utaratibu wa babalishe.
Ataingia kama babalishe.
Kwa hiyo wale wabangaizaji sasa ambao mlikuwa mnatumia tumia ujanja, mambo yameshaharibika. Utaratibu mpya ushakuja, vifurushi vingine, kwa hiyo mtakaa hapo. Isaac, tuanzie kwako. Konga ametupa uelewa mpana sana wa mambo yenyewe na mabadiliko ambayo wanayafanya na hata ujanja ujanja mwingine ambao umetolewa. Nyie ni miongoni mwa watu ambao kama sekta binafsi lakini ndio upo kwenye hii huduma. Inaleta ahueni wa namna gani kwenu na kulikuwa kuna ugumu upi kwenye hizi huduma hasa za bima ya afya kwa upande wa watu ambao labda wanatoka NHIF na hata labda bima nyingine?
Kuna mabadiliko mazuri. Mimi nayachukulia kwa uchanya sana, kwa sababu kwa muda mrefu hata wateja ambao wamekuwa wanakuja kwenye kupata huduma kwetu wamekuwa wakilalamika. Huwezi kuamini anavyosema 1,500,000, kuna mwingine ambaye 1,500,000 anakuja anapata huduma anasema mimi nilikuwa nataka huduma bora zaidi. Yaani nilikuwa nataka kitu cha ziada. Nilikuwa nataka kitu bima. Tunazungumza chini huko watu wanasema bwana bima, unajua ukishaingia NHIF yani ndio huduma zinaenda kuwa mbovu kabisa, unapata huduma mbaya kabisa. Lakini nadhani ni kwa sababu tu kulikuwa hakuna chaguzi. Kwa hiyo walichokifanya sasa hivi nadhani ni maamuzi ambayo yametokana na utafiti waliofanya muda mrefu sana. Na walichokifanya sasa hivi mimi ninaona kama kinakuja kuongelea au kinakuja kutatua hizi changamoto ambazo tumekuwa tukiziona. Hapo nikizungumzia kwa upande wa wateja. Lakini nikizungumza kwa upande wa sisi kama watoa huduma, pia tunaona kama vile kuna nafuu inakuja.
Kwa maana gani sasa? Kwa mfano ambapo wanazungumzia kwamba sasa hivi package zinabadilika au kunakuwa kuna package ambazo ziko specific. Hii pia inatusaidia hata kwenye management, kwa sababu na uhakika kwamba hata wakati wanaamua kwa mfano kwamba hii ni kifurushi kwa ajili ya bodaboda, nina uhakika kabisa kwamba walifikiria changamoto za kiafya ambazo zinawakuta madereva wa bodaboda. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ninaamini kwamba wameboresha utaratibu wa namna ambavyo hawa bodaboda watapata huduma ambazo wao bodaboda wanazihitaji. Itatusaidia sana kuliko ile ya tuseme kuchanganya wote. Sasa wanakuja kama alivyosema kwamba mtu yuko kwenye kikundi cha bodaboda lakini yeye kazi yake labda ni anaponda kokoto. Ina maana kwamba hata changamoto anazokuja nazo za kiafya ukijaribu kuzipeleka kwenye utaratibu wa kibodaboda unakuta hazipo.
Tofauti.
Kwa hiyo matokeo yake inaleta kidogo shida, hasa kwa sisi ambao tunatoa huduma, kwa sababu sasa maana yake hapa ndio kutoa dawa ambazo NHIF watakuja kuangalia, watasema a huyu hapana kustahili kupata hii dawa. Kwa hiyo tunafanyaje? Sisi tunakukata. Lakini ukweli ni kwamba kumbe mteja aliyekuja alikuwa ni mteja ambaye kweli hakai kwenye lile kundi ambalo amejifanya yuko humo. Kwa hiyo mimi ninaona kwamba haya maamuzi, hivi vifurushi vipya ambavyo vinaongezeka kutoka kwenye, yani ni jumuisho la yale mengine ambayo nayo yapo, yani vyote vinakuwa viko, vinatupa sisi fursa nzuri zaidi ya kuweza kutoa huduma bora zaidi, kwa sababu sasa hivi sasa kila mtu amepatiwa kitu chake. Kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi kwetu.
Mkiwa kama watoa huduma, shida gani ambazo labda mnakutana nazo hasa sisi tukija na hizi bima zetu? Shida ambayo mara nyingi inakuwa ni wapi?
Kuna shida mbili, na hapa nazungumzia, sitaki kuzungumzia kama mwakilishi wa watoa huduma au manini.
Yeah.
Kuna shida mbili ambazo tunaziona hasa sisi ambao tunatoa huduma za afya private. Wateja kwanza wanaweza wakaja wanataka kitu chao. Kwa sababu wateja ni wagonjwa na siku hizi teknolojia imekuwa kubwa, kwa hiyo wagonjwa wanajua.
Yeah.
Kwa hiyo anakuja anataka kitu fulani, dawa fulani ambayo kwa bahati mbaya haipo kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya, yani hawajairuhusu kwa sababu tu ya gharama za ile dawa, kwamba itamnufaisha mtu mmoja alafu itatia hasara watu wengine 10, na wakati huo huo pia inawezekana ikawa si dawa sahihi kwa yule mtu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo changamoto kubwa inakuja ni hiyo ya wateja, kwamba sasa wao pia wanaingilia maamuzi ya daktari. Nadhani rais wangu ataongelea hilo pia. Kingine ambacho tunakiona sana ni kwamba mfuko wa taifa wa bima ya afya umekava au umekamata Watanzania wengi. Na ni mfuko ambao na mwenyewe amezungumza hapa mkurugenzi kwamba unajaribu kujumuisha kila mtu. Kwa hiyo una wateja wengi sana. Kwa hiyo changamoto nyingine ambayo tunaiona sasa ni kwamba wagonjwa wa bima ya afya ni wengi sana na wanakuja kwa wingi sana. Na kidogo sasa hapo utaratibu kidogo, changamoto tutakuja kuizungumzia baadaye kama ataweza, ni kwamba wateja wanakuja wengi sana na matibu kwa haraka sana, lakini sasa inakuja sasa changamoto ya kwamba inabidi wao kabla hawajakurudishia hizo gharama ulizotumia waangalie kama kweli ukufanya mbinu zile za kuibia ibia, ile kidogo kama mchakato kanachukua muda wa kuja kurejeshea pesa yako.
Yeah.
Hiyo ni changamoto nyingine ambayo tunaiona, lakini mimi narudia tena, nadhani introduction ya hivi vifurushi vipya itasaidia sana, kwa sababu kuna wale watu kweli kabisa ambao walikuwa wanalalamika, mimi kwa nini napata dawa hizi wakati mimi ninataka familia yangu ipate huduma bora kabisa, na sijui, yani ajui afanyeje, anawezaje kupata kutumia mfuko wa taifa wa bima ya afya kupata huduma bora zaidi ya ile ambayo anaipata. Kwa hiyo ninaamini kwamba hapa hili jibu limepatikana sasa hivi.
Dr. Elisha, nyie mpo sekta ya umma ambako huko ndo sisi wengi tunajaa kutibiwa huko. Yaani mafuriko yapo huko, na sasa hivi angalau kumekuwa kuna mwamko, licha kwamba kuna wengine bado hawajaona umuhimu wa kuwa na hizi kadi za NHIF na hizo bima nyingine, lakini angalau tunaweza tukaona wapi ambako kuna ahueni na wapi ambako kuna mtihani katika utekelezaji wa majukumu na hata watu wenyewe kuja kwa huo wingi wake, kwa sababu kuna wengine waliweza, kuna mimi akishatibiwa yeye anategemea kupata tu msamaha.
Asante sana. Kwanza nikurekebishe kidogo. Mimi sio kama nakuja kwa niaba ya sekta ya umma.
Sio kwa niaba, lakini upo.
Mimi of course mimi nafanya kazi Muhimbili, lakini mimi nimekuja kwa niaba ya wanataaluma wote wa upande wa serikali na private.
Yeah. Yeah.
Nafikiri kwanza kabla sijajibu swali lako niwapongeze NHIF kwa sababu wamekuja na innovation ambayo kwa kusema ukweli, kwa kuja kwa NHIF Imefanya hata kazi yetu sisi madaktari imekuwa ni nafuu. Kwa sababu nafikiri nakumbuka hapo mwanzoni nilikuwa tuna ugomvi mwingi sana na serikali. Na moja ya mambo tulikuwa tuna ugomvi nao kwanza ni issue ya kuboresha mazingira ya kufanyia kazi. Kwa maana kwamba vifaa tiba, dawa, lakini pia na mazingira yenyewe. Na migogoro mingi ambayo imetoka huko, ilikuwa ni jambo kubwa sana. Na kwa sababu nafikiri financing kwenye health ilikuwa ni jambo la ambalo ilikuwa ni inasuasua kidogo. Lakini kuja kwa NHIF imetuwezesha sasa, kwa sababu tuna uhakika sasa mteja anakuja alafu tunapata hela ya kuweza kuboresha hizi huduma. Kwa hiyo ni jambo ambayo kwa kweli sisi hata katika maisha yetu ya kufanya kazi, lakini hata katika maisha yetu ya kawaida imeimprove, kwa sababu pia tunategemea, unajua allowances zetu pia zinatokea huko huko. Si siku tunalalamikia on call allowance, si extra duty, ambao ni mambo yalikuwa tunalalamikia sana. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kushukuru na pia kwa huu mfuko ambao umekuja nao sasa tunafikiri ni jambo jema, ingawa inaweza kuwa ina changamoto zake, lakini pia kila mtu anapokea jinsi anavyoiona. Lakini tunafikiri ni jambo jema sana kwa sababu matatizo ambayo hospitali yetu tunapata sasa hivi, yani asilimia 40, almost asilimia 40 ya wagonjwa tunawaona tunasema ni exemption. Na wale wagonjwa, yani wagonjwa ambao hawawezi kulipa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kuwepo kwa NHIF inatusaidia pia kuweza kukava hiyo. Kwa hiyo naamini pia katika hili ni hatua mojawapo kuweza kuimprove hiyo. Na ukiangalia sasa, ukija kuzungumzia kiundani sasa hii kitu, na unagundua kwamba kwa mfano kwenye ile sera ya afya, tuna sera ya afya ya mwaka 2007 ambayo inazungumzia mambo ya cost sharing, mambo ya exemption. Ukisoma kile kitabu kwenye ukurasa wake na 29 nafikiri kama sijakosea, inaelezea utaratibu nani apate exemption. Unakuta wakati mwingine mtu amefika miaka 60 anakuja hospitali anakwambia mimi siwezi kulipa kwa sababu nimefika miaka 60. Kwa sababu of course sera pia of course kuitafsiri pia wakati mwingine imekuwa ni changamoto, kwa sababu ile sera inasema kwamba ambao wamefika miaka 60 lakini hawana uwezo wa kiuchumi. Lakini sasa kumbainisha ambaye hana uwezo wa kiuchumi nao ni kazi, kwa sababu hatuna social workers wengi kuweza kudetermine hiyo. Kwa hiyo nafikiri sasa hii ni fursa kwa hawa sasa. Ni fursa kwa hawa ambao wamefika above 60 kuweza kuingia huku pia. Mfano, niwahi kutoa mfano mahali pengine pia. Kuna siku tumeenda Simiyu, tulikuwa tunapita kwenye hospitali zetu. Tukakuta mzee ana miaka 80. Yule mzee amekuja pale kalewa. Ameletwa na mtoto wake ambaye ana miaka 47. Na yule mtoto wake naye kalewa. Tukawauliza, mmechangia huduma? Ah, mzee kafika miaka 60 hawezi kuchangia. Lakini tukaanza kumuuliza taratibu kwamba kwani mzee wewe una nini? Mzee yule ana ng'ombe zaidi ya 100. Umeelewa? Ambao manake kama akichukua ng'ombe mmoja au wawili kwa mwaka inatosha kuhudumia familia nzima. Kwa hiyo nafikiri hizi product zimekuja, lakini pia sasa tuna kazi ya kuweza sasa kuwaelimisha wananchi, kuwafikishia taarifa, kufanya advocacy ili waweze kuelewa maana yake ni nini. Kwa hiyo nafikiri kwa kifupi naweza nikaizungumzia hivyo, lakini changamoto bado tunazipata. Isaac amezungumza, mimi siko kwenye management sana ya hospitali, lakini najua yanatokea. NHIF pia wakati mwingine wanachelewesha sana malipo, lakini wakati mwingine wanakata sana. Wanasema wanaangalia kama fraud imetokea au nini, lakini inatokea hiyo. Asante.
Nyie kama wana taaluma, sababu unaongoza chama ambacho ni cha madaktari, kama wana taaluma, ujio wa vitu kama hivi kwenu katika level ya kitaalamu na usomi wenu, huwa mnaona tija yake inaweza ikawa ni nzuri na ya haraka kwa kiwango gani?
Nafikiri ina tija kama tulivyosema mwanzo. Nafikiri ina tija kwa sababu manake wateja wetu watakuja wakiwa na tuna uhakika sasa wateja wetu wana uwezo wa kulipa. Nafikiri kama walivyoweka mchanganuo vizuri kwamba kila group wametengewa mafao, yani mnaita mafao au nini au kitita chao hicho. Kwa hiyo kama wanasema malishe, boda boda na wengine. Kwa hiyo sisi hii inatuongezea wigo.
Inaongeza wigo wa kuwa na kuwahudumia wateja kiuhakika. Unajua ukiwa clinic au ukiwa wodini unamwona mgonjwa na unajua kabisa huyu mgonjwa natakiwa nimfanyie 1, 2, 3. Lakini unajikuta kwamba huwezi kufanya kwa sababu either analipa, yani anafanya, anakuwa kwenye cost sharing ambao sasa ukiangalia nikimpandikia 1, 2, 3, hii gharama najua huyu mtu hawezi kulipa. Na kama daktari anasema ningempatia dawa hii au ningempa kipimo hiki, naamini ningepata majibu sahihi na ningemtibu vizuri zaidi. Kwa hiyo hata limitation kuweza kumhudumia mtu wa namna hiyo inakuwa ni shida. Kwa sababu pia hata kwa mfano watu wa exemption, unapomhudumia of course hata hospitali, yani najua hospitali nyingi pia wanakwambia sasa exemption zimekuwa nyingi inakuwa nini. Kwa hiyo kuja kwa hizi huduma zitatusaidia kama nilivyosema mwanzo, inatupa nafasi ya kuweza kufanya kazi kwa uhuru zaidi, kuweza kuwahudumia watu kwa huduma bora zaidi. Na kama unavyoona sasa hivi kwenye nchi yetu kuna maendeleo makubwa sana kwenye sekta ya afya. Huduma zimekuwa specialized sana. Vile ambavyo tulikuwa tunafuata nje ya nchi sasa hivi ziko hapa kwetu. Na NHIF pia tunashukuru kwamba wana support hiyo development. Kwa hiyo nafikiri ni shukrani kwa NHIF, lakini pia kwa serikali, lakini zile changamoto ndogo ndogo tuweze kuziweka ziwe sawa. Lakini pia kwa sababu najua kuna watu ambao wengine bado wana negative attitude towards hizi nani. Ukiangalia kwa perspective yetu sisi kwa watu wa, yani watumishi wa sekta ya afya au watu wa huduma, tunaiona kwamba ni jambo ambalo linaongeza financing kwenye health. Na hata kama kwa sababu nimeona wengine wamezungumza, yani unajua unazungumzia watu wa exemption kwa mfano. Unajua una exempt mtu lakini una uwezo wa kulipa au kulipia.
Yeah.
Kwa mfano hii kama nilivyosema, wanakuja wale ambao wana uwezo wa kulipa. Kwa wanapolipa ndipo unapata nafasi pia hata wale ambao wanasamehewa kuweza kukava ile huduma yao.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho pia watu wengi hawajaiangalia, kwa sababu kama alivyosema Dr. Isaac ni kwamba wale ambao wana uwezo wanalipa zaidi ili kuweza kusaidia wale ambao hawana uwezo kabisa. Kwa hiyo hii pia ni jambo mojawapo kuweza kusaidia kwenye health financing. Yeah.
Naam, tungali sote katika mizani ya wiki hii leo na tukiangazia ujio wa vifurushi vipya vya bima ya afya. Vifurushi ambavyo kwa namna moja ama nyingine vipo vitatu, lakini kwa mujibu wa mkurugenzi wa NHIF anasema kwamba zile huduma nyingine ambazo zilikuwa zikitolewa awali zitaendelea kubaki pale pale. Na sasa ujio huu wa Najali Afya, Wekeza Afya na Timiza Afya unataka kuja kuwachukua wale ama kundi ambao lilikuwa limewekwa kando. Naitwa Nurdin Selemani, nipo na Bernard Konga, mkurugenzi mkuu wa NHIF, lakini pia niko na Dr. Isaac Maro, yeye mganga mkuu wa kituo cha afya cha TMH, lakini pia ninaye Dr. Elisha Osati, rais wa chama cha madaktari Tanzania MAT. Tutapumzika kidogo, kisha tukirejea hapa tutagusa baadhi ya mambo ambayo yameelekezwa NHIF, ikiwemo hiyo uchelewaji wa baadhi ya mambo, lakini pia kuangazia vifurushi vyenyewe na zile faida ama beneficial ambazo zimewekwa kwenye hivyo vifurushi, ni kwa nini viliwekwa hivyo, wakati ambako kuna watu wengine wanaendelea kuhoji na kusema kwamba wanatamani baadhi ya mambo pia yangekuwa yameongezwa, kwa nini hayajawekwa? Pia tutaweza kujua kutoka kwake mkurugenzi wa NHIF. Tutapumzika kidogo. Naam, ndivyo tunavyorejea tena katika mizani ya wiki hii leo. Mkurugenzi, kuna baadhi ya maelezo ama taarifa ambazo zinaelekezwa kwenu na nyie ndio wahusika. Watoa huduma wanasema kumekuwa kuna uchelewaji wa wakati mwingine wa kupelekwa fedha, uhakiki wenu umekuwa muda mrefu. Nini ambacho kinachelewesha zoezi hilo?
Sawa, na kuna vitu vile vimetamkwa na watoa huduma, niko nao mbele yangu hapa. Moja, kukata, lakini pili uchelewaji wa kulipa. Labda nianze na hili la kukata. Sisi kama taasisi ya serikali tunafuata miongozo iliyowekwa na serikali, miongozo ya tiba ya kiserikali ambayo imekuwa imeidhinishwa pia na mataifa na WHO, kwa maana shirika la afya duniani.
Okay.
Kwa kuna standard treatment guideline, nafikiri wanafahamu, wanaitumia zaidi kuliko hata mimi. Kule ndio tunajikita na kule ndio kunasema kama nchi tutatumia dawa za aina fulani. Wenzetu wanaita generic na branded.
Dawa wenyewe wanaweza kuelezea vizuri, lakini mimi nitaelezea na uchumi wangu mdogo na udaktari wangu wa kwenye sekta mdogo ndio nao, kwamba hii dawa inatibu nini, ina nini ndani yake, regardless nani aliyetengeneza.
Yeah.
Ndio maana hapa unakuta wenyewe watasema kuna Panado, kuna Kongado, kuna Osati do. Mwisho wa siku tunaangalia ile dawa.
Yeah.
Sasa ile sisi ndio tunaolipa. Sasa inawezekana mtoa huduma kwa namna moja au nyingine angependa auze hizi zenye majina tofauti, lakini sisi tunazingatia ule mwongozo, na hapo ndio mara nyingi tunapopishana kidogo, sababu anataka tuweke branded medicine.
Okay.
Branded medicine hata costing yake shida, sababu kila mmoja ametengeneza kutoka aliko kwa gharama zake. Kwa dawa hii ambayo imetengenezwa na Shells Pharmaceutical Tanzania ambayo imezingatia kuwa ni generic ya shilingi 2500, unaweza ukaniambia ninunue Panadol kutoka Kenya nilipie shilingi 8500, wakati the same inatengenezwa Tanzania au India au popote yenye kiambata kile ambacho ni generic kwa bei hiyo. Kwa hapo sisi tunaambia tunafuata miongozo ya serikali. Kama serikali itatuambia tuende kwenye branded, then tutaenda huko kwenye branded. Kwa hilo ni la kwanza ambalo watoa huduma wengi wa binafsi tunashindana. Haiko sana kwenye serikali, sababu serikalini wanafuata ni miongozo ya kiserikali. Wewe ni kiongozi wa hospitali, umeenda kuleta branded hospitalini, kwanza utaulizwa hii kwa nini umeweka hii wakati hii miongozo inakutaka utumie generic. Kwa hiyo hilo liko wazi, ni mgogoro mkubwa tunaona na private sector. Na sisi tunasema tutaendelea kuzingatia miongozo ya serikali, tutaweka generic na hizo ndizo ambazo ziko kwenye kitita chetu na tunaomba tuende nazo kwenye hizo. Tunasikitika pale ambapo anaenda kuambia wanachama wetu hii hapa, lakini kuna hii hapa nzuri zaidi kwa vile ni brand, alafu anasema kabisa hii NHIF hailipii, wakati ipo sisi tunaolipia ambayo ni generic. Hiyo ndio ambapo tunaingia kwenye hiyo migogoro hapa na pale. Tukumbuke kwamba bima ni biashara, na kwenye biashara kuna mtu anataka kutengeneza faida, lakini sisi tunataka kutoa huduma kulingana na miongozo iliyopo.
Okay.
Kwa hiyo hapo tumekuwa tukitumia muda mrefu sana kuelimishana na tutaendelea kutoa elimu hiyo kwamba tuzingatie miongozo ya kiserikali ambayo lengo ni kuhakikisha watu wanapata huduma na sio biashara. Na wakati mwingine hizi branded zina biashara nyuma yake. Kwenye sekta ya madawa nafikiri wao wanajua zaidi. Kuna mtu anakuja nchini na dawa zake kabisa kutoka kwenye kiwanda, anaziingiza kwenye soko. Katika kuziingiza kuna mahali anasema kwenye kila ukiuza hii dawa, ukimwandikia hii dawa, mimi nita refund kiasi hiki.
Okay.
Sisi kama serikali hatupo huko, tunafuata miongozo. Kilichopo kwenye standard treatment guideline ndicho tunachokilipia. Kilichopo kwenye NEMLIT, National Essential Medicine List, ndicho ambacho tunakilipia. Kwa hiyo hapo ndipo pana mjadala mzito. Kwa hiyo Dr. Isaac, tutaendelea kurudi pale kama mtoa huduma.
Yeah.
Yaani najua Osati kwenye hili wala hatuendi huko. Lakini la pili, hili la kuchelewesha.
Yeah.
Tunakiri kuna wakati kweli tunachelewa. Na tulikotoka tukisema mwaka 2013, 14, 15 ilikuwa inachukua mpaka siku 80, 90. Osati utakuwa unajua kulipa.
Miezi mitatu.
Lakini sasa hivi at least we are going around 45 days. Target yetu tufike kwenye 30 days, siku 30. Na hii inatokea, wanachama ni wengi sasa hivi wanakwenda. Madai yakija kwetu lazima pia tuyapitie. Sababu kuna mjadala hapo katikati ndani yake waki profession zaidi. Huyu ametoa matibabu, katoa haya, mwingine anataka kujinufaisha, ameleta madai zaidi. Yapo. Sisi mwanachama wetu akienda anapewa kopi yake. Kuna wakati tukienda tunamtafuta mwanachama, tunaangalia kopi yake, alafu tunaenda tunaangalia kile kilicholetwa kwetu. Unakuta mwanachama amepewa dawa let's say 2 mara 3 kwa siku 7. Huku imedaiwa 2 mara 3 kwa siku 15. Kwa hayo tuwezi kulipa.
Umedouble.
Hii ni taasisi ya umma, ni fedha za umma. Kwa kweli na mimi nitashukiwa hapa kwa kuhakikisha kwamba hela za umma tumelipa pasipo. Kwa hiyo sasa ule mchakato huwa unachukua muda kwa kweli.
Okay.
Sababu kila folio inayozalishwa hospitalini lazima tuipitie. Tunao madaktari zaidi ya 200 kwenye mfuko ambao lazima uiangalie moja moja. Sasa ile wenzetu wanaona kwamba huwa tunachelewesha, lakini tunaelewa kwamba mtu akitoa huduma leo angetamani kesho alipe fedha yake. Na ndio maana tumeimprove, tumetoka siku 70, 80, tuko 45, tunakwenda kwenye siku 30 na tunaenda mbali zaidi sasa hivi. Tunataka tufanye electronic payment.
Okay.
Yaani kituo pale daktari akishafunga hesabu zake, akishaandika inakuja moja kwa moja kwetu. Kunakuwa hakuna hata muda, kuna kamati za kiufundi sehemu nyingine tumezibaini za kuja kuadjust hayo madai. Kwa hiyo daktari akishaandika pale akimaliza, yeye hajui nini anachokipata. Sisi tayari tumepata, tunaanza kuprocess, mwisho wa mwezi tunalipa. Tumeshaanza na hospitali kadhaa ambazo tunafanya nayo pilot kama hiyo kwa lengo la kuhakikisha tunalipa kwa wakati. Lakini pia tumeshapeleka madaktari, Dr. Osati utakuwa ni shahidi, mfano Muhimbili.
Yaani leo daktari anapofunga zile hesabu zake, anapomaliza tu kuandika prescription, mgonjwa anavyoondoka, ile folio siku hiyo inaenda, kuna daktari wetu kwa Muhimbili anaikagua, akiona iko sawa, baada hapo anawapa wenyewe waendelee, ina maana moja kwa moja hizo fedha zitalipwa mapema. Kuanzia mwezi wa 11 tumeweka mkakati huo wa kupunguza siku kwenye baadhi ya hospitali, na hospitali kama 10 tumeshaweka madaktari hizi kubwa, tupunguze hiyo kazi ili sasa na hao waliobaki maofisini nao watusaidie kupunguza kwenye vituo ambavyo si vikubwa vya level ya Muhimbili. Kwa hiyo tunao mikakati ya kuliondoa hilo, na tunaelewa ni changamoto ambayo inapelekea hata baadaye wanachama wetu kwenye hivi vituo wanaokutana na unyanyapaa. Yaani mahusiano yetu sisi na mtoa huduma kuchelewesha au kukatana, hasira inahamia kwa mwanachama. Ndio maana mwanachama anaishia kulalamika. Kwa hiyo tumekuwa na vikao vingi sana vya kujadili kuweza kuliboresha hilo. Sababu kwetu sisi pia ni mkakati wetu wa uuzaji hizi bidhaa tunazozileta sokoni. Sababu mimi leo nikiona ndugu yangu hapa ametamkiwa lugha mbaya kwenye kituo cha kutolea huduma, sina bima, kesho naendaje kukata hiyo bima?
Yeah.
Lakini huyu akija na ushuhuda mzuri, ina maana mimi itanivutia kwenda kukata bima. Kwa hiyo hilo ni swala endelevu kwa kweli la kuhakikisha kwamba tunaweza kulipa madai kwa wakati.
Dr. Isaac, umemsikia mkurugenzi namna ambavyo anasema, na inaonekana kuna wakati mwingine mnapiga piga figisu ili kuongeza mambo. Mnajinasuaje hapa?
Yes, sizungumzii mimi bwana, ila ni changamoto.
Yeah.
Amezungumza vizuri sana na ndio sababu kiukweli, ndio sababu kwa nini kunakuwa kuna delay, kwa sababu hii kuangalia upya na kuangalia namna ambavyo watu wamefanya ni kitu ambacho ni lazima wafanye. Kwa hakiki ni muhimu kwa sababu si watu wote ni waaminifu. Kwa hiyo hiyo haina ubishi.
Yeah.
Ni vile tu nilichokoza hivi tulizungumzia hili, lakini tunatambua kwamba lengo lao si baya.
Yeah.
Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mtu anapatiwa haki yake vile ambavyo anastahili. Sasa labda niseme tu ni wito kwetu sisi sasa ambao sisi tunatoa service, tuwapunguzie ndugu zetu maumivu ya kichwa kwa kufanya vizuri, yani kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa. Itakuwa ni rahisi sana kama wote tukiwa waaminifu. Sisi ambao tunatoa huduma, wao nadhani hawatakuwa na kazi ngumu sana kuweza kutupatia matibabu. Ukweli ni kwamba huduma ya afya ni ghali.
Yeah.
Hilo haliepukiki na zama zimebadilika. Hakuna namna yoyote nyingine zaidi ya kukubaliana na ukweli kwamba huduma za afya ni ghali. Kwa hiyo sisi ambao tunatoa huduma muda mwingine tunatumia gharama kubwa sana kumpatia huduma mtu. Kwa hiyo tunataka na sisi zile gharama tulizotumia zirudi haraka ili mambo yaendelee na ukuaji uwepo.
Ili muendelee.
Sasa
Msikwame leo mimi nafika pale
Dawa zipo.
TMH unakuta taa zimezimwa.
TMH nasema kwamba wanaambia kwamba sasa hebu subiri kwanza mpaka tupate malipo ndo.
Tukalipe bili ya umeme.
Yeah.
Kidogo inabidi sisi pia tuwe kidogo waangalifu, tuhakikishe kwamba hatuwakwazi sana ili waweze kutulipa haraka. Tukue taratibu.
Yeah.
Kwa sababu hata mfuko wa taifa wa bima ya afya na wenyewe nao unakuwa, ingawa ni mkubwa na una support, lakini tunaamini kabisa kwamba wana malengo ya kukua. Kwa hiyo wao wakue na sisi pia tukue, wote tukue kwa pamoja.
Kikawaida hii mifumo ya haya mambo ya afya huwa yana changamoto zake kubwa sana. Naona hata Marekani kuna wakati ilikuwa vurugu wakati wa Obama. Kwa hiyo ni swala la process. Dr. Elisha, wewe tumetajwa wewe kama mmoja wa mashuhuda wa utaratibu mpya ambao NHIF wanaanza kuutekeleza pale Muhimbili. Kwa kuona kwako tu unaweza ukawaambia nini wale wengine ambao bado hiyo huduma haijaenda, kama Dr. Isaac ambaye naye amesikia leo kwamba kuna utaratibu ambao utapunguza hii ngoja ngoja ya malipo?
Nafikiri ni utaratibu mzuri kama ulivyosema, ni kwamba ungependa kulipwa leo baada ya kufanya kazi. Kwa hiyo nafikiri ni utaratibu mzuri, ingawa bado ina changamoto zake.
Okay.
Dr. Konga akazungumzia kuhusu miongozo ya kiserikali kuhusu essential drug list, lakini pia na standard treatment guideline ambao ndio yani ni lazima tuzifuate kwa sababu ndio mwongozo wa nchi, ingawa tunajua ina changamoto zake kidogo, na ndio maana sisi tuna call for kuweza kuwa reviewed. Unajua ile miongozo ukiangalia kiundani zaidi, kwa mfano ule mwongozo wa wanaita STG, ile standard guideline treatment, unajua ukijana kwa maeneo kama Muhimbili, yani unaweza inakusubject kutoa huduma ambayo ni substandard kulingana na level ya hospitali.
Ni miongozo ambayo ilitengenezwa kwa ajili ya kusaidia primary health care. Kwa hiyo wakati mwingine inatupa changamoto. Kwa mfano, Dr. Konga amezungumza kuhusu dawa zile, yani generic. Lakini unapokuwa kwenye specialized hospitals, yani hospitali ambayo ina specialist kama Muhimbili, ambayo mara nyingi hatutibu sana magonjwa ya kawaida, unakutana na mgonjwa ambaye wako kidogo complicated. Na unajua specialist anaweza kufanya kazi yake, kuna mambo mengi, kuna guideline atafuata, lakini kuna experience yake ataitumia pia, lakini kuna vitu tunaita expert opinions, ambayo hiyo kutokana na machapisho au tunaita meta analysis ambayo umesoma na nini, ambao wakati mwingine unaweza ukazijaribu. Kwa mfano, unaweza kukuta labda kutoa daktari wa bingwa wa neurology wa mishipa ya nini ya fahamu, ukaangalia mgonjwa akasema huyu mgonjwa nafikiri natakiwa kumpa labda junior aspirin mara mbili au mara tatu kwa siku, lakini kwenye ile guideline anakuambia unatakiwa umpe mara moja. Kwa hiyo maanake kama NHIF akifuata ule kwamba mara moja, maanake hii mara nyingine hawalipi. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni changamoto ambayo tumeshaizungumza sana, na pia inafanyiwa kazi sasa hivi, ile guideline inakuwa reviewed na kuweza kuongeza hivi vitu ambavyo tunavizungumzia. Lakini kitu kingine ambacho nafikiri inaenda bado inaleta changamoto, ukisoma sheria ile NHIF Act inaelezea kuhusu, kwa sababu watoa huduma hawa, mimi wakati mwingine tunakaa katikati. Kwa mfano mpaka kama miezi mitatu mingapi imepita tulikuwa na discussion kubwa kidogo. Kwa hiyo tunakuja tunaangalia kwamba okay, watoa huduma wanasema kwamba tumekatwa, na NHIF wanasema kwamba nyinyi mmeiba. Umeelewa eh? Sasa nani ambaye ana regulate hawa watu? Kwa sababu bima ni biashara, si ndio? Kwa hiyo lakini NHIF watu wanavyolalamika ni kwamba NHIF yeye ndo anayetoa, anayelipa, lakini yeye ndo anayeshtaki, lakini wakishakukata unakata rufaa kwao. Umeelewa eh? Kwa hiyo hiyo inafanya watu wa huduma pia wanakuwa na kwamba NHIF bana wanatuonea. Ndio maana sisi tunatamani kwamba unajua kuna TIRA ambayo inasimamia hizi bima, lakini kwa bima yetu ya afya tungetamani tuwe na kitu inaitwa advisory board, ambayo unajua kwenye NHIF Act imetajwa kwamba waziri anaweza kaunda hiyo advisory board au something like that kwa ajili ya kuweza ku dispute hizi nani. Lakini tulikuwa tunatamani kwamba iwepo, yani itengenezwe kabisa, ambayo kama mtu amehisi kwamba ameonewa sana, ameshindwa kuelewana na NHIF, anaweza kaenda huko specifically kwa ajili ya hii. Nafikiri hiyo ni jambo ambalo litatusaidia pia kuondoa mkanganyiko mwingi sana. Kwa sababu NHIF pia anasema bei ambayo nyie mnaweka ni tofauti na bei ya soko. Kama lakini hao wanasema kwamba no, sisi tunanunua kwa bei hiyo hiyo. Kwa maana yake yani hakuna mtu ambaye yani regulator ambaye anataka kuregulate.
Regulator.
Kwa hiyo tunatamani sana ni kwa mfano tuwe na kitu kama EWURA.
Yeah.
Si ndio wana regulate nishati na maji. Pia tuwe na kwenye health ili kuweza kusaidia kuondoa hii. Lakini jambo la mwisho, najua Dr. Konga utanisamehe kidogo, lakini nikiwa nazungumzia kuhusu uhai wa mfuko. Unajua na pia wanafanya analysis kuangalia projection uhai wa mfuko. Kwa mfano sasa hivi mfuko una hai, watu wasipochanga leo tutahudumia watu mpaka lini?
Yeah.
Na mimi najua nafikiri kwamba NHIF pia wameangalia hilo kuona uhai wa mfuko ukoje.
Yeah.
Na najua unajua kwa mfano tuseme tu kweli, mimi niko very independent yani hapo kwenye discussion. Kuna kwa mfano unavyohudumia watoto, watoto ndio wanaumwa sana wengi, na wanachochangia is not, yani ni kidogo sana wanachochangia.
Okay.
Kwa hiyo manake NHIF wanatumia, amesema kwamba watoto wanachangia bilioni 5 lakini wanahudumia kwa bilioni 10. Kwa hiyo kuna makundi ambayo yanakula sana mfuko. Na nafikiri hata hizi innovation ambazo zinakuja ni kuweza kuendelea kutunisha mfuko.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa naomba NHIF pia wajikite pia zaidi katika kutoa, unajua wanatia kwenye mambo ya constructions na nini na nini na nini. Lakini pia nafikiri Serikali pia iweze kuipa NHIF nafuu. Kwa sababu mimi naamini inawezekana kuna revenue ambazo zinaenda sehemu nyingine, labda kujenga majengo mengine au kufanya hiki kufanya hiki, inafanya NHIF pia kushindwa kufanya ile core role yake. Kwa hiyo ni lazima serikali pia ifike mahali kuipa NHIF nafasi yake iweze kutoa huduma kwa Watanzania, huduma ya afya, bila kuiwekea mambo mengi.
Okay.
Maana hizi, kwa sababu najua Konga ni mchumi na lazima aje na innovations kuweza kuokoa mfuko. Kwa sababu unajua mfuko wetu huu ni mfuko bora sana, yani ambao ni reference kwa WHO. Na mfuko wa Ghana ulikuwa hivyo pia. Na hata sisi tulijifunza Ghana. Lakini mfuko wa Ghana ulikufa. Ulikufa kwa sababu ya vitu vyote, yani wakati mwingine serikali labda imechukua hela kule, au labda NHIF ambaye kwamba akajenge hichi, au akaambia kwamba tibia watu hawa, umeelewa? Kwa hiyo ni lazima tuwe very very careful na hiyo. Kwa hiyo naamini hicho walichokuja nacho ni kusaidia pia kuweza kuongeza uhai wa mfuko. Na kwa namna hiyo ni jambo bora ambao tunataka tuweze kuisupport na tuje na innovation zaidi kuweza kuihudumia. Kwa sababu NHIF ikifa leo, mimi najaribu kuangalia hivi tutaenda wapi? Sisi wenyewe kwanza kuhudumiwa, sisi wenyewe kama madaktari kwa mfano. Lakini pia sisi pamoja na familia zetu, lakini pamoja na wagonjwa ambao tunawahudumia. Na kama nilivyosema, tumekuwa na migomo mingi sana kwenye madaktari. Na nikueleza one of the thing ilikuwa ni health finance.
Yeah.
Kwa sababu hamna hela kununua dawa, hamna hela kununua vifaa, mazingira ya kazi ni mabaya sana, foleni inakuwa ni kubwa, kuajiri wafanyakazi inakuwa ni jambo kubwa. Na kwa mfano hii sasa hivi tuna hatusemi crisis, lakini tuna upungufu mkubwa sana wa wafanyakazi wa sekta ya afya. Lakini hospitali zetu kwa kutumia hela za NHIF wameweza kuajiri hata madaktari ambao wako mtaani kwa fedha za ndani ambao wanajitoa kutoka NHIF. Kwa hiyo sisi kama chama cha madaktari, hiyo ni nafuu kwetu kwa sababu madaktari wanapata ajira.
Ajira.
Kwa hiyo mimi nishukuru kwa hii innovation, lakini tunaiomba serikali pia iache ipe nafuu NHIF.
Okay.
Sina specific na, lakini najua iko hiyo.
Dr. Elisha anamuonea huruma Bernard Konga, mkurugenzi mkuu wa NHIF, akitoa pia ushauri wake wa namna ambavyo mambo yanatakiwa kwenda. Wakati wetu tunatukimbia.
Labda niliweke vizuri ili la Elisha ili tuliacha hivi inaweza likaleta shida.
Yeah.
Niseme tu hatuna maelekezo yote ya serikali kwamba peleka fedha ukajenge hivi.
Yeah.
Hilo hatuna.
Yeah.
Yeah.
Na Mheshimiwa Rais alishasema wazi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka jana kwenye Mei Mosi akizindua ofisi yetu Mbeya.
Yeah.
Alisema kabisa NHIF sitaki kuona tena mnajenga majengo.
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 Kwa hiyo huko hatupo. Tunachokifanya sisi baada ya vituo vyetu vingi kuwa bado vina changamoto ya kimiundombinu, wanachama wetu wakienda wanakutana na changamoto kwenye maeneo hayo, tumetoa fursa ya kutoa mikopo yenye riba nafuu. Sema riba nafuu ni mikopo kwa rate ambazo zinatolewa na serikali.
Okay.
Yaani serikali ikiuza financial instrument zake ina kiwango, inasema labda 9% au 8%. Ndio sisi tunatoa hiyo ambayo huwezi kuipata kwenye mabenki. Kwa hiyo ndio imewezesha leo hii Moi, ukiona lile jengo pale limesimama pale pembeni, limejengwa kwa mkopo na mfuko wa taifa bima afya. Muhimbili leo anafanya operation, zile theater zake zote zile zimetolewa mkopo na bima ya afya, ambapo hospitali inarejesha kupitia mapato, sababu kuna wanasema vicious cycle hapo ndani yake. Tunakupa mkopo, mwanachama wetu anakuta anapata huduma bora, wewe unapata fedha zaidi, unakuwa unaweza kurejesha mkopo. Kwa hiyo ndicho kinachoendelea.
Na wananchi wanapata huduma.
Na wananchi wanapata huduma zinaimarika, na sio kwa wanachama tu, kwa mtu yoyote. Ndicho hicho tunachokifanya. Kwa hiyo hatuna maelekezo yote kutoka serikalini ya kwenda kujenga niweke vizuri. Lakini la pili niliweke vizuri pia.
Nafikiri na ndio maana mimi sikusema kwamba nina nani specific, lakini huko mwanzo nafikiri vilikuwepo vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Lakini sasa kuna vitu vitatu vikikaa vizuri tutaelewa vizuri sana kwenye bima. Ukiwa na kiwango, yani mfano unavyoanzisha product yote kama hizi tulizoanzisha, ukiwa na kiwango stahili kizuri cha kuchangia, ina maana utakuwa na kapu lililosheheni fedha zaidi, litakuwezesha kuwa na huduma nyingi zaidi ambazo watu wako wakienda hospitalini zile fedha zitarudi kwenye vituo, vitaimarika.
Kubwa.
Kwa hiyo kuna mwingiliano huo. Kwa hiyo hii viwango tulivyoviweka tunaamini vitatuwezesha kutunisha ili kapu. Kumbuka kwa bima afya watumishi wa umma Kapu lao wamelijenga tangu mwaka 2001.
Yeah.
Ndio maana leo ana uwezo wa kwenda akafanya MRI, akapiga CT scan. Tangu 2001 zile fedha zimekaa pale na tukawa tunazifanyia, tuseme ni biashara au ni nini, tunawekeza, tunapata fedha zaidi na zaidi.
Yeah.
Leo hii tumeweza kutoa huduma hizo kwa watumishi wa umma. Kwa hiyo tunavyoanzisha skimu kama hii ni kama mwaka 2001 tulivyoanzisha wafanyakazi. Itakuwa na limitation kwenye baadhi ya huduma kama unavyoona, lakini tukiingia wengi kwa wakati mmoja, hata haya tunasema tutasubiri miaka miwili, mwitikio ukiwa mkubwa, ni ndani ya mwaka mmoja vitu vingi tutaweza kufanya.
Okay.
Kwa hii tumeanzisha ni kapu kake ndani ya kapu kubwa la NHIF. Kwa hiyo tunaamini kwamba wananchi wengi zaidi wakiingia, sababu tumeweka viwango stahiki, tutapata fedha nyingi, tutaboresha huduma wanazozipata, na hilo wanaloongea watu wa huduma wataliona wazi. Na mwisho wa siku kama anavyosema, hata serikali itajikuta sasa vituo vina uwezo wa kujiendesha, na hizo fedha ambazo zilikuwa ziende mahospitalini zinakwenda sasa kuimarisha miradi mingine ya kimaendeleo, huku vituo vikiwa vinajiendesha kama saizi ambavyo vina uwezo wa kuajiri wenyewe. Na maana serikali sasa haina haja ya kutenga fedha nyingi kwenye ajira, sababu kituo kinaweza kujiajiri, kitatenga fedha kiasi, then kitaenda kuajiri kada nyingine au kwenye maeneo mengine ambayo bado hawezi kujiendesha. Kwa hiyo kuna hiyo hesabu pia tulizingatia kiutaalamu tunavyoanzisha vifurushi hivi.
Kwa ndio maana kuna huduma nyingine mtu anaweza asizione katika labda kama limit ya kwamba mtu anatakiwa kama kulazwa alazwe siku 30 tu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama watu watawekeza zaidi, maana yake itafika wakati utasema kwamba hiyo limit itaondoka.
Itaondoka. Lakini pia hizo limit nyingine zinawekwa pia kuepusha, unajua sisemi yote wako hivyo. Kuna mwingine anaweza akamlaza mgonjwa sasa kama hotelini. Sababu inaingiza fedha. Kwa pia tunavyoweka hizi limit za siku 30, sio kwamba mwanachama tunataka siku 30 ufukuzwe.
Yeah.
Hapana. Lakini pia na mtoa huduma naye asiingie kwenye huo mtego wa kutaka kumlaza mtu, sababu wana miongozo yao pia. Hata sisi watumishi wa umma kuna number of days ambazo natakiwa nilazwe. Nalazwa siku 10, lazima mtoa huduma aombe kibali kwangu anitaarifu kwamba kuna mwanachama wako amekaa zaidi ya siku 10.
Okay.
Ili kuzuia mtu kuendelea kumweka tu, unamweka sababu si una uhakika hela inaingia. Lakini huku nyuma kuna shughuli za kiuchumi, amekaa mbali na familia yake, lazima vyote tuviangalie kwa pamoja. Kwa hiyo hata hizi huduma nyingine zimewekwa kama sehemu ya control, lakini niseme tu hivi vifurushi vilivyo, huduma za msingi kwa matatizo makubwa tulionayo Tanzania yote yameingizwa. Mfano nikisema leo malaria ndio moja kati ya ugonjwa ambao unatuua sana. Vyote huduma hizo zipo.
Zipo.
Ni bahati mbaya tukisema vipimo 199 hatuna nafasi ya kuanza kuonyesha kipimo 1 2 3, sababu sio wote tunavijua, hata mwananchi asingependa kwenda huko.
Moja moja.
Lakini nihakikishie kwamba matibabu yote ambayo yanalingana na epidemiological nature ya nchi hii yote yamezingatiwa. Lakini pili, hata huyu mtu anaweza, maana ilipotoshwa ikasema kwamba matibabu yanaishia ngazi ya mkoa. Hapana, anaingia zahanati, anaingia ngazi zote. Ila tumesema akishafika ngazi ya mkoa au specialized clinic kwenda kanda kwenda taifa, hapo lazima tuzingatie mfumo wa rufaa, sababu tunaona mfumo ndivyo mfumo ulivyo. Hata mahospitalini sasa hivi ukienda lakini tukiendelea kujazana wote tunakimbilia hospitali moja, wote ndio malalamiko yanakuja, msongamano, NHIF umeshindwa wanachama. Kumbe kuna magonjwa ambayo tungeenda kwenye vituo vya chini. Malaria leo hii sidhani kama anahitaji kwenda Muhimbili kutibiwa malaria. Kina Osati tuache wafanye kazi kutokana na serikali ilivyowekeza kwao kwenye mambo ambayo ni yale critical ndio deal nayo.
Wafanye mambo.
Lakini mengi magonjwa ya kawaida, mtoto si tumbo linamuuma, huku chini kumeshaimarishwa sana. Hospitali za mikoa zina specialist. Vituo vipo vya ma specialist tayari vipo kama vya kina Dr. Isaac, vina uwezo wa kutibu mambo mengi. Tusirundikane wote tukaenda Muhimbili. Hilo ndio tumelisema, lakini mtu ana uwezo wa kwenda mpaka ngazi ya taifa kupata matibabu.
Okay. Wakati wangu umeniacha sana na dakika 2 hivi, kwa dakika moja Isaac na dakika moja Elisha, baada ya maelekezo na ufafanuzi mzuri kutoka kwa mkurugenzi wa NHIF, mna nini la kuongezea?
Mimi kwanza ningependa kusema jamii yetu sasa hivi ina mzigo mkubwa sana wa maradhi. Nyakati zimebadilika. Maradhi tulionayo ni tofauti na ya zamani. Mengi ni maradhi yasiyo ya kuambukiza. Maanake ni kwamba yanahitaji fedha nyingi sana kuweza kuyatibu, na kwa bahati mbaya hayaondoki. Nikimaanisha kwamba mtu mwenye shinikizo la damu leo, kesho kutwa atakuwa na tatizo la moyo. Siku inayofuata, miaka 10 inayofuata, itakuwa ni tatizo kubwa zaidi.
Utapata stroke.
Maanake litakuwa ni gharama kubwa zaidi kadiri siku zinavyokwenda. Kwa bahati mbaya inaenda opposite na uwezo wa kupata fedha. Maanake ni kwamba hatuwezi kuepuka swala la kuwa na bima.
Kwa sababu bila kuwa na bima ya afya, bila kuwa na akiba ambayo itakuja kukuokoa baadaye, itakuwa ngumu sana kuweza kupata matibabu. Wameweka package nzuri ambazo zinaendana na umri pia. Hii maana yake inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo mimi ninaamini wamefanya utafiti ambao ninaona kabisa wanakuja kuaddress issues ambazo kwetu zinatusumbua. Hatuwezi kukwepa haya, ni lazima tuyakubali, na yale mapungufu tunaweza tukafanya pamoja tuka improve. Hawa si miungu wala sio kwamba watu ambao wamekaa ni marobot, hapana, ni binadamu. Kwa hiyo vile vidogo tunaweza tukaendelea kuvi-improve, na wakati huo huo tukaendelea kuwapa ushirikiano, kwa sababu mimi nina uhakika bila bima hii mambo ya cash haiwezekani. Maisha yamekuwa magumu sana.
Okay. Dr. Elisha.
Asante sana. Mimi nishukuru tena kualikwa, lakini pia kukutana na wenzangu kujadili hili. Na Dr. Konga amesema jambo moja hapa kwamba ili uweze kuhudumia watu ni lazima uwe na mfuko ambao umejaa. Si ndio? Ukiwa na mfuko ambao umejaa unaweza kutoa huduma kwa watu. Na mimi naamini tuna kitu kinaitwa universal health coverage. Huduma ya afya bora kwa wote. Na pia tuna bili ile Dr. Konga. Kuna muswada wa sheria ambayo yatakuwa iletwe ipelekwe bungeni kwa ajili ya kutunga ile bima ya afya kwa wote.
Kwa wote.
Mimi kwangu naamini ile itakuwa ni solution, kwa sababu manake watu wote wataweza kulipa bima na zile hela zao zinakusanywa pamoja kutengeneza ile base kuwa kubwa. Tunatamani kweli ije, lakini nafikiri sijui imekwama wapi. Najua bado iko kwenye government machinery, lakini naamini hiyo inaweza ni solution kwetu, lakini pia inaweza na technicalities ambazo zinaweza kuleta shida, lakini ni jambo ambalo tukiweza kuifikia itatusaidia sana katika, maana kila mtu atakuwa na uwezo sasa kuchangia hata kwa kidogo alichonacho. Kuweza kutunisha ule mfuko na tukapata huduma kama nchi.
Naam, ni maneno yake Dr. Elisha Osati, Rais wa Chama cha Madaktari hapa nchini MAT. Lakini pia katika Mizani ya Wiki leo nimekuwa naye Dr. Isaac Maro, yeye ni mganga mkuu katika kituo cha afya cha TMH. Hali kadhalika pia tumekuwa naye Bernard Konga, mkurugenzi mkuu wa NHIF. Leo tulikuwa tukiangazia ujio wa vifurushi vipya kutoka NHIF ambavyo umeweza kuona na kusikia kwamba faida ambazo unaweza ukapata kupitia hizo, wastani wa shilingi vinaanzia 192,000 vinakwenda mpaka juu kabisa 2,020,000. Kwa hali ya kawaida unaweza ukaiona ni pesa nyingi hivi ukitajiwa, lakini pindi ambapo unakuwa na maradhi na ukawa unalazimika kwenda kutibiwa, ndiko ambako utakapojua kwamba hii ni fedha ndogo. Utaambiwa mara kupima MRI 700,000, za ukishajua 700,000 itoe kwa pamoja, wakati ungeweza kutoa milioni 2, tuna mambo mengi yakaenda. Ndivyo ambavyo mambo yenyewe yalivyo. Niwashukuru sana na imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi hii leo, wataalamu pamoja na mkurugenzi kutoka NHIF. Imekuwa ni fahari sana kuwa nanyi hii leo. Naitwa Nurdin Selemani, mwandaji wa kipindi hiki amekuwa ni Jamal Hashim. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kingine cha Mizani ya Wiki. Kwa heri kwa leo.